Crazy Rocket now available on PMBet.
Anaondoka Simba, linazungumzwa jina la mzawa sasa Fei, kwamba bwana Fei inasemekana Simba wana push kuongoza klabu ya Simba kuenda kumpeleka kama sehemu ya mbadala Feisal kwenda Simba, kama itakuwa kama haitakuwa, unamwona Feisal atanufaika kwa namna gani akiwa kikosi cha Simba?
Simba timu kubwa. Simba na Yanga ni timu ambazo zina nguvu kwenye soka la Tanzania na Afrika. Bahati mbaya sana Simba ni imeangukia tu kwenye michuano ya kombe la shirikisho kwa sababu ya matatizo ambayo tumeyazungumza, lakini platform ambayo inamfanya mchezaji ang'are zaidi, aonekane zaidi, yani unajua msukumo wa mashabiki na nini, ni Simba na Yanga. Azam ni timu nzuri, lakini inakosa ule msukumo wa mashabiki kama ambavyo tunazungumza. Lakini unamuona kijana ameenda Azam katoa minamba ya kutosha. Unawaza mara mbili, kwa mfano angekuwa Simba, una wakati mwingine unawaza tu yani, angekuwa Simba ingekuwaje? Alafu Simba ingekuwa imejipata ina timu nzuri. Inawezekana angeenda Simba labda na matatizo ya Simba asingefanya vizuri. Lakini kaenda Azam kacheza vizuri, kafanya vizuri. Hakuna mchezaji asiyetamani kuchezea Simba na Yanga, ni wachache sana. Labda kweli sijui na kitu gani cheza, labda aangalie situation, labda asipate nafasi, lakini wengi wanaenda kucheza Simba au Yanga na wanakaa bench na wana enjoy na wanasaini mikataba ya kurefusha kuendelea kubaki kwenye hizo timu. Na naamini hata Fei anatamani ama angetamani siku moja acheze Simba kwa sababu brand yake itakuwa kubwa zaidi na apata picha katika nyakati kama hizi. Yaani Chama anaondoka afu Fei unaingia. Man. Story inakuwa tofauti kabisa na Fei ni mchezaji mzuri na ndio ingekuwa ni platform ya na ingekuwa ni faraja kubwa sana kwa wana Simba. Nadhani kama Simba wangefanikiwa hilo, nafikiri wangetibu maumivu ya mashabiki wao. Yani Kaka.
Wana maumivu kumbe.
Chama sio mchezo kaka. Chama story nyingine, yani watu wanaumia. Yani Chama anauma kweli yani. Yani anauma yani. Yani Chama mbaya asipokuwa upande wako. Akiwa kwako Chama mzuri. Unaona Yanga sasa hivi yena. Nakwambia watasherehekea msimu mzima yani, alafu bahati mbaya sijui ngao ya jamii kafanya vitu vyake vile papa zika yule kijana mu vibe sijui akapiga mapicha ya ajabu yale kijiji kakusanya. Kaka, Chama sio mchezo, ni story nyingine. Kwenye miaka hii tunazungumza mitano iliyopita, the best.
Feisal atanufaisha Simba kwa pitch kwa namna gani?
Sasa wewe una assume.
Inatakiwa kama ulivyosema kwa Chama kule, na Chama anaweza kaingia kikosi cha kwanza Yanga. Nataka niambie na kwa Fei yake Simba.
Feisal ana kijiji tayari alikuwa nacho Yanga.
Oh, alama nacho.
Ehe, alivyoondoka Simba waka join nayo aka fresh. Alafu pata picha anakuja jamani. Alafu kwanza ni mchezaji umri unaruhusu, ni kwa asset, kama asset kwa club. Miaka 26, 27 bado mdogo. Kwa hiyo ana miaka mingi ya kuendelea kuiofa Simba kuliko hata Chama, kwa sababu Chama umri wake sasa hivi 32, 33. Ana muda mchache wa kufanya, ijapokuwa tumeona Saido ame survive mpaka miaka 39, 40. Kwa kama Chama anajitunza maana yake anaweza akakuofa, lakini not to that, yani kwenye hiyo level. Lakini kwa Fei ukimchukua sasa hivi ile mali kaka. Simba mchukua yule Feisal sasa hivi. Wanamsahau Chama asubuhi tu. Ila kidonda kitakuwa kinakaukia ndani.
Kinakaukia ndani.